Mtazamaji wa Undugu TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi njema, asubuhi ambayo ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa na ushuhuda ya kwamba Mungu ameweza kukubariki, Mungu ameweza kukuonea mema yake. Ni asubuhi ingine, wiki ingine ambalo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo kuanzia hii leo tutakuwa na mtumishi wa Mungu Elder Eric, ambapo atakuwa anatubariki na neno la Mwenyezi Mungu kila asubuhi kupitia hiki kipindi. Ninaamini ya kwamba hii ni wiki ambalo litakuwa ni la baraka kwako. Utaweza kuona ukuu wake Mwenyezi Mungu, utaweza kuona miujiza yake, kile ambacho umekuwa ukimwomba utaweza kuona majibu yake. Basi karibu ili tukaweza kubarikiwa pamoja.
Ujambo mtazamaji mpendwa, ningependa kukukaribisha siku ya leo ili tukaweze kuenenda pamoja. Naamini Mungu amekulinda, amekuhifadhi na amekuweka salama. Na haya yote imegharimu mkono wa Mungu ambako tunapaa roho zetu kujaa shukurani. Naomba tukaweze kwenda kushiriki neno la Mungu, mtazamaji mpendwa, ambako neno la Mungu siku ya leo nataka twende tukasome kutoka kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 ambacho ni kifungu unakijua sana. Nataka twende tukashiriki pale na najua Mungu ataweza kutubariki. Neno la Mungu lasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali hawe na uzima wa milele. Na tuombe, mtazamaji mpendwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twasema ni asante kwa ajili ya wakati huu mwema ambao umetukabidhi. Tuendako kushiriki neno lako, tuomba Mfalme ukatupe nguvu na neno lako tukaweze kulifahamu vema. Imidiwa na tukuka, maana Mungu mwaminifu. Asante maana umetukarimia hii baraka ambayo hatujawahi iona tena. Tena twazidi na kushukuru ni kwa ajili ya kipindi hichi cha Manyunyu ya Baraka. Wewe ni mwaminifu na wewe wastahili sifa. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa, nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya hii siku. Kama vile nitangulia kusema, jina langu naitwa Eric Muasya, ambako hufanya pale ABC Headquarters katika kitengo cha Sunday School na pia wanarika. Nataka twende tukashiriki neno la Mungu ambako kichwa ni dhabihu ya kweli. Na tunapoenda kuzungumzia juu ya dhabihu ya kweli, nataka twende tukaangalie Kristo ambaye ni dhabihu ya kweli ambayo Mungu mwenyewe aliweza kuitoa. Na tunapoangalia mahali tumeweza kusoma kutoka kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, ni kifungu ambacho wengi wanapata kukifahamu, lakini nataka kwa wakati huu mwema ukaweze kukichukua upya ili tuendako na kukishiriki, ili kikaweze kukubariki na pia kikaweze kukuinua. Wakati tunazungumzia juu ya dhabihu, najua kuna dhabihu nyingi sana, na ndio sababu kichwa cha ujumbe wa leo kinazungumzia juu ya dhabihu ya kweli. Watu wengi wamepata kuwa wanaweza kuwa wanatoa dhabihu ambazo haziambatani na ile sheria ama haziambatani na ile dhabihu ambayo ni halisi na ya kweli. Na tunapoenda kushiriki siku ya leo katika ujumbe wa leo, nataka tukaangazie juu ya Kristo aliye dhabihu ya kweli. Na ndio sababu waona Kristo ambaye alitolewa na Mungu kama dhabihu ya kweli. Kwa sababu gani aliweza kutolewa? Na ndio sababu tunafahamu kana kwamba Mungu ni upendo. Na wakati tunazungumzia Mungu ni upendo, twaona pale tangu mwanzoni alipoumba binadamu alikuwa na ule ushirika naye, ambako twaona mwanadamu kuna yale mambo aliweza kufurahia kutoka kwa Mungu. Mojawapo ya yale mambo aliweza kufurahia kutoka kwa Mungu, alikuwa na ule upendo ambao ni upendo wa kweli, na pia alikuwa na furaha. Mbali na furaha, tunaona alikuwa na amani. Na mbali na amani pia tunaona alikuwa na kusudi na alikuwa na timilifu. Hayo yote aliweza kuyakabidhi ama kuyapata kutoka kwa Mungu kwa sababu alikuwa na ushirika. Unajua mtazamaji mpendwa, unapokuwa na ushirika na Mungu kuna yale mambo ambayo wewe unapata kuyafurahia. Kwa hivyo nataka kusema nini mtazamaji mpendwa? Ni vizuri kujua kana kwamba Kristo alikuja kwa sababu kuu, na lengo kuu ambayo Kristo alikuja ni ili akaweze kufanyika kiunganishi ama akaweze kuwa pale kama daraja Ili wewe na mimi tukaweze kurejea ule uhusiano ulikuwepo hapo awali. Maana tunaona baada ya mwanadamu kuumbwa alikana huo ushirika, lakini kunao siku ilifika yule mwanadamu akapewa huru wa kujichagulia njia ile angenenda nayo. Na hapo ndipo twaona aliweza kujichagulia njia akaenda kando na maadili ya Mungu. Na ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 6 wasema haje? Mstari huo wasema hivi: sisi zote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi zote. Ni vizuri kujiuliza, Mungu ameweka juu yake, huyu juu yake ni nani? Ni Kristo ambaye ni mkamilifu, ni mwaminifu, hana dhambi. Na ndio sababu tunaona hiyo ndiyo dhabihu ile ya kweli. Maana hiyo dhabihu ya kweli ambayo ni Kristo, ambayo Mungu alitoa, ndicho kipatanisho ama ndiyo upatanisho ule wa kweli. Na mtazamaji mpendwa, ni vizuri kujua kana kwamba Mungu aliye baba yetu anatujali na anatupenda. Licha ya kuwa mwanadamu aligeuka na kuenenda na njia yake mwenyewe, Mungu hakumwacha, alimfuatilia. Na baada ya kumfuatilia ndio anataka hamregee tena, ili akazidi na kufurahia ule upendo ulikuwa mwanzoni, na pia akaweze kufurahia. Unajua, mara kwa mara watu hujichanganya na udhani ulimwengu unaweza kumkabidhi amani na furaha na pia upendo, lakini nataka kusema hivi, ulimwengu hauwezi kukukabidhi amani, furaha na pia utimilifu ule ambao Mungu anaweza kukukabidhi. Kwa hivyo siku ya leo tunapoangazia juu ya dhabihu ya kweli, nataka uone Kristo ambaye alitolewa na Mungu, na kunao kusudi kuu ambayo hiyo dhabihu ilitolewa. Maana hiyo dhabihu haikutolewa tu hivi bure, ilitolewa kwa sababu yako na mimi, mtazamaji mpendwa. Ilitolewa kwa sababu ya mimi na wewe, ili tusikaweze kupotea. Na ndio sababu huo ulikuwa upendo mkuu, maana kumtoa mwanawe ambaye ni pekee, mwanawe wa pekee, hiyo haikuwa jambo rahisi. Lakini tunaona kwa vile Mungu hakupenda mimi na wewe tupate kupotea, ndio aliweza kutoa hiyo dhabihu ya kweli. Mtazamaji mpendwa unayenitazama mahala pale, nataka ukajioji na ukapate kuona huo upendo mkuu ambao Mungu alikuwa nao, akamtoa mwanawe ili akaweze kukukomboa na akaweze kunikomboa. Na ndio sababu twastahili kujua kana kwamba wewe mwanadamu ambaye Mungu alikuumba hataki kamwe ukaweze kupotea ama kuingia katika anasa ambazo hazifai. Najua wanarika wengi wamepata kuingia katika anasa na starehe ambazo hazifai. Naye Mungu anasema nini? Maana anatukirimia yale yaliyo mema, hataki tukaweze kupotea. Na ndio sababu waona pale katika kipengele kinasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni wewe na mimi, na ulimwengu kuna mwanarika, kuna mama, kuna mzee, wewe unayenitazama pale. Na unajua wengi wameweza kupotea. Wamepotea wapi? Wengi wamepotelea katika dhambi. Na ndio sababu waona kitabu cha Warumi sura ya 3:23 yasema nini? Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wamefanya dhambi, na hii dhambi ni tangia hapo awali, wakati mwanadamu alipata kuwa pale shambani la Edeni, waona akifanya dhambi na kuenenda kando na maadili ya Mungu. Na ndio sababu tunaambiwa kwa sababu wote wamefanya dhambi, na ndio tunajua kana kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Na ndio sababu mtazamaji mpendwa anataka kusema nini? Kunao watu wengi ambao tayari washakufa. Maana kuna vifo mara mbili, kuna kifo cha kiroho na kuna kifo kile ni cha kutegana roho na mwili, ambako utapata kuona mtu anapata kuelekezwa kaburini ama anazikwa. Lakini nataka kusema nini mwanadamu ama mtazamaji mpendwa? Ili tusikaweze kutegana na Mungu, nataka tukaangazie pale tukaweze kuona kana kwamba licha ya kuwa sisi zote tumefanya dhambi, Mungu alitamani tukaweze kuregea ule uhusiano wa hapo awali. Na ndio sababu mtazamaji mpendwa, ukiangalia katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 8, waona vile Mungu alivyofanya na alifanya nini? Alifanya haya: bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hivyo dhabihu ile ya kweli Kristo tunaona akitolewa pale ili akaweze kuwa patanisho. Na ni vizuri mtazamaji mpendwa kujua kana kwamba hii ilifanyika kwa sababu Mungu alikuwa na ule upendo mkuu. Na ndio tunaona Kristo alifanya nini, mtazamaji mpendwa. Na wakati Kristo alipata kufa pale msalabani, tunaona akiwa kiunganishi, patanisho, njia. Maana tunajua kana kwamba Kristo ni yeye njia na ni kweli na ni uzima. Hakuna mahali popote pale, mtazamaji mpendwa, unapoweza kupata uzima wa milele, bali ni kwa Kristo peke yake. Mtazamaji mpendwa ambaye unanitazama wakati huu, ni vizuri kujua kana kwamba dhabihu ile iliyotolewa ya kweli na Mungu ilitolewa kwa sababu Mungu hakutaka ukaweze kupotea. Pengine umeweza kuwa ukifanya yale ambayo yampendezi Mungu. Umepata kuwa umeingilia katika anasa, miandarati pale mwanarika, umeingilia katika vikundi ambavyo ni potofu. Nataka kusema hivi, hebu tizama dhabihu ya kweli ambayo ilitolewa kwa sababu yako na mimi, na ili tukaweze kurejea ule uhusiano wa hapo awali na tukaweze kumfuata Mungu mwenyewe, na tutaweza kuwa salama. Ukiangalia katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18 inasema hivi: kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili akulete kwa Mungu. Mwili akauawa, bali roho yake ikauishwa. Mtazamaji mpendwa, nataka kusema hivi, ni yako na mimi tukapaswa kutubu na kukubali Kristo na kumpokea. Papo hapo ndivyo tutaweza kurejea ule uhusiano, ushirika tulikuwa nao hapo awali. Mtazamaji mpendwa, kama ungetamani kuwa na huo ushirika, nataka twende tukashiriki katika maombi. Pengine uko pale hujampokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako na ungetamani kufanya hivyo, kunayo hiyo nafasi, maana tayari umefahamu kana kwamba Mungu alitoa hiyo dhabihu ya kweli ili wewe na mimi tusikaweze kupotea. Na si vyema kupotea, bali anataka tukaweze kuregeshwa mahali alipo, maana pale baada ya kuregeshwa kuna uzima wa milele. Mwanadamu ama mtazamaji mpendwa, nataka kujua kana kwamba Mungu hakupenda mwanadamu akaweze kupotea. Alitamani hata, maana kunao maisha ya baadaye. Baada ya haya maisha kuna maisha ya baadaye. Na ndio sababu nataka ukafahamu kana kwamba huo ndio tunauita uzima wa milele. Maisha baada ya haya kunao mengine. Na ni vizuri kujiuliza mtazamaji mpendwa, je, utakuwepo mmoja wa wale ambao wataweza kufurahia maisha ya baadaye? Maana huku tuwapita njia, na kunao siku ambayo tutakutana na Mungu aliyetuumba. Na ni vizuri kujiandaa, ni vizuri pia mimi nikapate kujiandaa. Mtazamaji mpendwa, uko pale na umesema kana kwamba hujajiandaa kamili, nataka ukaombe ili ombi nyuma yangu, na najua Mungu ataweza kukusaidia. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, najua mimi ni mwenye dhambi, nimetenda yale ambayo hayakupendezi. Futa jina langu katika kitabu cha wafu na ukaandike jina langu kwa kitabu cha walio hai. Najua kuanzia leo nimekuwa mtoto katika nyumba yako. Enenda nami, nami nikaenende nawe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Wewe uliyeomba hiyo ombi, ni vizuri kukujua kana kwamba umefanyika mwana, na kuanzia leo ni vizuri kutafuta kanisa ukashiriki, ambako utaendelea na kukua kiroho na kukomaa kiroho. Wewe ambaye uko pale mtazamaji mpendwa, na unataka Mungu akusaidie na ukazidi na kumtumaini yeye ambaye aliweza kutoa hiyo dhabihu kuu, naomba ili tukaweze kuomba kwa pamoja na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuna asante na shukurani ni kwa ajili ya upendo wako mkuu uliokukarimia ili ukamtoa mwanao pekee ili tusikaweze kupotea. Tunasema ni asante, uhimidiwe, utukuke, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa mtazamaji mpendwa, tuombe ukazidi na kumuinua, kumbariki na kumtendea yale ambayo anastahili, na tunajua kana kwamba mfalme uishiao milele utaweza mfalme kumkuza na kumweka hatua nyingine. Asante maana yu mwema na unastahili sifa. Tunatazamia kuona mfalme mtazamaji ameinuliwa pia na amepata kukufahamu na njia ile iliyo ya kweli. Imidiwa na tukuka, maana Mungu mwaminifu. Kwa Yesu Kristo Tuomba na kuamini, amina. Asante wewe uliyenitizama pale, naomba Mungu akazidi na kukuinua na kukupeleka hatua jingine. Tunajua kana kwamba hichi kipindi cha Manyunyu ya Baraka kimekuja kwa sababu yako, na ni vizuri umechukua hatua ukaweza kukitazama. Mungu akubariki, akuinue na akutembelee na njia ya kifahari. Asante, hadi siku jingine, Mungu akuinue.
Mtazamaji wangu, kulingana na lile neno ambalo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo na kubarikiwa nayo kutoka kwa mtumishi wa Mungu ni kwamba kuna haja ya kumtolea Mwenyezi Mungu dhabihu ya kweli. Ukiweza kuwa na matoleo ambayo ni ya kweli, hata naye Mungu ataweza kukubariki, Mungu ataweza na kuyajibu maombi yako. Kama vile ambavyo ninajua wengi wanaomba, maybe wengine wanajiuliza mambo ya fees itaweza kutoka wapi? Tuendelee na kumtolea Mwenyezi Mungu kile chake, na yale mengine ataweza kufuatilia, maana neno lake kutuambia ya kwamba tutafute ufalme wake mwanzo, na yale mengine mahitaji yetu yataweza kufuatilia. Basi endelea na kumtolea Mwenyezi Mungu ile dhabihu ya kweli, na utaweza kuona baraka zake. Kwa wale ambao mmekuwa mashabiki wa hiki kipindi cha Manyunyu, ninawaomba ya kwamba tuendelee kuwa pamoja ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa. Tunawashukuru sana, maana ni wengi ambao wamekuwa wakitazama hiki kipindi. Maoni yenu ya kwamba huwa mnabarikiwa, tunawashukuru tukisema ya kwamba Mungu aendelee na kuwafikia, Mungu aendelee na kuonekania, Mungu aendelee na kuwabariki. Hayo ambayo umeweza kumuomba utaweza kujibiwa. Hiyo fee ambayo unauliza itatoka wapi? Yule Mungu ambaye aliweza kukubariki na huyo mtoto anajua hayo mahitaji yote. Barikiwa na uwe na siku njema, siku ya baraka, na Mungu aweze kutembea pamoja nawe. Bye bye.